Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ba'da Allah, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Ba'da wasiyati Allahi wa rasulihi kum bitaqwallahi ala nafsi wa ta'ati fa fi taqwahu salahu ad-din wad-dunya. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alize sabazi na wote watakakubali kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, khutba insha Allah tutazungumzia tauba, kwa kuwa tuko katika miezi mitukufu, miezi ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kama alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, akatueleza katika surati Tauba aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia ndugu zangu, akitueleza hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 Allah alijalia miezi minne mitukufu, kisha akatutahadharisha Allah akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kabisa katika miezi hiyo kudhulumu nafsi zenu kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na mujibu wa miezi hii mitukufu, tuna haki ya kuweza kukumbushana kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taubatan nasuha. Ilamu, natambueni enyi waja wa Allah, innal amara tutwa, jueni ya kwamba enyi waja wa Allah, umri unakwisha, umri kila siku unakwenda unatoweka. Wal ayyama taqdi, na masiku yanakwisha, masiku yanamalizika. Siku ya Ijumaa ya leo ikiondoka, hatutoonana nayo tena mpaka Ijumaa nyingine. Ijumaa itakayokuja sio hii, hii inakwenda kwa Allah na haitorudi mpaka siku ya Kiyama, na itatushuhudia kwa yale tuliyoyatenda kwa siku nzima ya leo. Hii siku itakuwa ni shahidi juu yetu. Wal umra qasirun, jueni ya kwamba na umri ni mfinyo. Umri wa mwanadamu ni mfupi sana. Wenzetu walipewa umri mrefu, miaka 100, miaka 1000 mpaka 900 mpaka 500 mpaka 300, lakini sisi umri wetu kama alivyosema Mtume, umaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Kwa hiyo ukipitisha miaka 70 hiyo ni nini? Inakuwa ni bonisi Allah subhanahu wa ta'ala, au 60 kuipitisha tu ni bonisi. Allah anakuwa amekuzawadia sana kabisa, ndio amekula miaka mingi, 100, 102, 103, 105, ameondoka. Huyo ndio amechukua siekle moja na anakwenda karne moja amemaliza. Umri ni mfinyo sana ndugu zetu. Kisha akasema wal ajala qaribun, Jueni ya kwamba na ajali iko karibu sana. Ajali ya mwanadamu iko karibu, wala usijipi matumaini ya kuishi kuwa mimi bado nipo duniani wakati wowote. Innal mauta yati baghtatan, hakika mauti huwa inakuja faj'ata, inakuja ghafla tu. Kwa hiyo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, aina cha mzima, mzee, kijana, mtoto, mimba, Allah anapeleka tu. Kumbe tujiandae, istaidu kabla nuzuli, fanyeni maandalizi kabla ya nini, ya kifo akija kufikeni. Wallahu azza wa jalla hatha ibadahu ala tauba, Allah subhanahu wa ta'ala ameimiza waja wake kunako tauba haraka, kabla hululi ajal, kabla ya mja hajafikiwa na nini, na ajali. Fanya tauba haraka iwezekanavyo kabla ajali haijakufikia ewe mja wa Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli, toba ambayo itakufanya wewe usirudii tena katika maasi. Hiyo ndio taubatan nasuha. Unajuta kwa yale uliyoyatenda, unaazimia kuacha na unajingoa katika yale maasi, unasema ya kwamba ninaingia kwenye toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo taubatan nasuha, sio tauba unafanya kabair, madhambi makubwa, baadaye unarudia katika yale yale. Hii ni istihzai ya kufanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuomba ndugu zangu, tutubie kwake toba ya kweli ambaye itatukataza kurudilia tena yale madhambi makubwa makubwa tuliyokuwa tukiyafanya. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutueleza akisema, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja enyi waaminifu ili mpate kufaulu. Ndugu zangu, tauba ndiyo sababu ya kufaulu kwetu duniani na akhera. Tukitubia toba ya kweli, tukaachana na maasi, tukakita kuna kutoa ya Allah, ni sababu ya Allah kutupa maisha bora hapa duniani na kutuondolea wasiwasi na hofu. Na hayo ameyazungumza vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Hud akasema, wa anistaghfirullah thumma tubu ilai yumatiukum mataan hasana. Allahu akbar. Allah anasema wa anistaghfirullah, na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, mtakeni Allah msamaha na mtubie kwake, mrejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba. Mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakustarehesheni starehe nzuri hapa duniani, atakupeni maisha mazuri. Kumbe ndugu zangu Waislamu, sababu ya sisi kuwa na maisha bora hapa duniani ni sisi kufanya istighfar na kutubia kwa Allah toba ya kweli ya kutukataza yale ambayo tunayomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yatukataze na tuache kabisa, tukome kurudilia kunako maasi. Hapo ndio tutakuwa tumefaulu na ndio sababu ya kupata maisha mazuri hapa duniani. Kinyume na hivyo, kinyume chake ni nakama na matatizo kama tunavyoshuhudia. Naam ndugu zangu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutueleza akisema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao wanapofanya machafu, machafu yanapokusudiwa hapa zina, machafu inapokuja fahisha inakusudiwa zina na makabairi mengine mengine. Wanapofanya machafu au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, dhakarullah, kisha wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua kwamba tumeshafanya madhambi, tumedumbukia katika makabairi, madhambi makubwa, tumeshamwasi Allah madhambi makubwa makubwa. Kisha wakakumbuka hilo haraka kabla ya kifo, wakarejea kwa Allah kwa istighfar na tauba. Dhakarullah, kisha wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, na wakataka msamaha wa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akaendelea kuzungumza mwisho wa aya, walam yusirru, sababu ya kukubaliwa tauba, walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wala hawarejelei yale ambayo waliokuwa wakiyafanya baada ya tauba, Hali ya kuwa wanajua kurejelea haya ni madhambi, kurejea haya ni makosa, hawarudii tena, wameshatubia na kumwahidi Allah, tumetubia na haturudi tena katika yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya. Hiyo ndio mojawapo sababu ya kukubalika toba. Naam, ndugu zangu Waislamu, huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sababu ya sisi kuweza kupata msamaha wa Allah katika tauba. Wadaa subhanahu jamia ibadahu ila tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaita waja wake wote kwa ujumla warejee kunako tauba, kwa kuwa yeye ndio msamehevu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ukimwomba tauba, japo madhambi yawe yamejaa mbinguni na ardhini, lakini ukimtaka Allah tauba kabla ya kifo, Allah tajidillaha tawwaban rahima, utamkuta Allah ni mwingi wa msamaha na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah amewaita watu wote bila kubagua, ili mtu ajisikie asione ya kwamba mimi nimeshafanya madhambi kupindukia, hata nikimuomba Allah msamaha hatonisamehe Allah. Allah amekataa usikati tamaa, la taqnatu min rahmatillah. Amekataa kabisa Allah, msikati tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah husamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu na mrehemevu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita na akawalingania haraka iwezekanayo warejee kabla ya kifo chao, wale ambao wanasema inna Allaha huwa almasihu, wale ambao wanasema kuwa Masihi Isa ni Mungu, amewaita watubie. Na ndio maana akasema Mtume sallama akasema kwamba alislam yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yote ambayo yaliyotangulia, madhambi yote yaliyotangulia Uislamu unafuta kabisa. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sahabiyul jalil, farruq mufarriqu baina al-haqqi wal batil. Huyu sahaba ndugu zanguni ndio ambaye alikuja kufarikisha na kuonyesha haki ni hii na batili ni hii. Kuingia kwake katika Uislamu, Mtume swalla sallam alikuwa anatangaza dawa siri, lakini akamwambia sisi si waja wa Allah, tunamuogopa Allah, Uislamu si dini ya Allah, tangaza wazi wazi. Unaona ndugu zangu, Umar ibn al-Khattab tauba yake ilikuwa ni nzito sana. Alifanya mazito, aliwaua watoto wake wawili hali ya kuwa ni wazima ilipoteremka aya wa idhal mauudati suilat bi ayi dhanbin qutilat, hizi aya zilikuwa ngumu sana kwa Umar ibn Khattab, zilikuwa aya nzito sana kabisa. Kwa hiyo msiba wake ulikuwa ni mkubwa. Umar alikuwa analia mpaka macho anavimba, anaingia msikitini kuswali jamaa, anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona macho ya Umar yamevimba, anamuuliza Umar, mbona macho yako yamevimba? Lima hata bikiki, unalia nini Umar? Kuna nini? Akasema Rasulullah, azamat musibati, msiba wangu umekuwa mkubwa sana Rasulullah. Pindi zimeteremka aya mbili. Allahu akbar. Anasema na watoto wachanga wa kike wataulizwa siku ya Kiyama, kwa dhambi gani mmeuawa? Wale wenye mazoea ya kutoa mimba, iwe mwanamume umeshapachika mimba alafu mnashauriana na mwenzako kuchomoa mimba. Sikilizeni aya hizi zilimliza Umar masiku, macho yamevimba, hali ya kuwa hana dhambi tena, lakini alikuwa na hofu ya nafsi yake. Ndio tauba hiyo, alikuwa na hofu nzito katika nafsi yake. Akamwambia Rasulullah, sijui nitamwambia nini Allah siku ya Kiyama, nitamwambia nini wakati tayari mabinti zangu nimewazika wazima wazima. Tena binti ananiambia, baba unataka kufanya nini? Subiri uone. Anachimba shimo huko porini kabisa, jangwani, anamchukua mtoto anamteremsha mzima mzima, anamzika. Allahu akbar. Kisha alikumbuka hii hali, tayari Allah alishamsamehe. Mtume akamwambia Umar, wewe si ulisilimwe, si ulitoa shahada? Akamwambia, ama tadri anna alislama yajubu ma qabl, hivi wewe hujui kama Uislamu unafuta yale yote yaliyotangulia? Ndio maana mtu anapoingia katika Uislamu, hata kama aliua, alizini, alikunywa pombe, alifanya vya kufanya, lakini siku ile tu anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anakuwa mweupe msafi kama jinsi alivyozaliwa katika tumbo la mzazi wake, anakuwa hana dhambi. Alislam yajubu ma qabla, mtu akitoa shahada Uislamu unafuta yote yaliyotangulia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumbe tunalazimika kufanya tauba haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo natueleza kwamba inna Allah anawaita wale ambao wanaosema kwamba inna Allaha huwa almasihu, wale wanasema kwamba hakika Allah ni Masihi.
Mwenyezi Mungu ni Masihi. Anasema wakija kwake Allah wakatoa shahada, Allah anawasamehe pamoja na shirki yote waliomshirikisha, kwamba kusema kuwa Allah anamshirika kuwa Masihi ni Mungu. Waman qala inna Allaha thalith thalatha, na wale waliosema hakika Allah ni mmoja katika watatu. Huyo wale wanasema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Akiachana na hiyo dhamira akaja kwa Allah akatoa shahada, huyo amekuwa msafi, Allah anamsamehe, ndio toba yake hiyo. Allahu Akbar. Waman qala yadullah maghlula, na wale ambao waliosema Mayahudi hakika mkono wa Allah umefungwa, eti Allah ni bakhili, lakini wakirudi kwa Allah kwa tauba, Allah anawasamehe. Waman daa Allah sahibata wal walad, na yule ambaye anaidai ya kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mke na mtoto, amejifanyia mke na mtoto, kwa wale wanaodai hivyo wakirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba, Allah atawasamehe. Ndio Allah anasema afala yatubuna ila Allah, hivi hawatubii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jameni, hao watu wenye kuwa na maasi kama hayo hawatubii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfiruna, na wamtake Allah msamaha, wallahu ghafurur rahim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na mrehemevu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia tu habari za tauba, mwisho mtasikia anasema wallahu ghafurur rahim, na hakika Allah, kuonyesha ya kwamba hana khiana Allah. Ukirejea kwake jua ya kwamba umepata bahati kubwa. Hiyo ni bahati umeipata, na Allah akajalia baada ya wewe kutubia na kifo kaukuta, unakwenda janna. Hiyo ni tiketi ya kupeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Namshukuru Allah mara ya tena, Allah ambaye ametuongoza katika neema tukufu ya Uislamu, na wala hatukuwa wenye kuongoka wenyewe, asingelitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza. Ziada rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amefikisha ujumbe ukweli wa kufikisha, akatekeleza amana ukweli wa kutekeleza, na akaunasihi umma huu ukweli wa kunasihi, na akapigana jihadi katika njia ya Allah ukweli wa kupigania jihadi mpaka jinsi mauti yalivyomfika, na aliza sabaze na wote watakaokubali kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu Waislamu, muda uturuhusu, acha tuchukue kipengele kimoja tu kwa ajili ya kumaliza hutuba yetu na kukimbizana na muda, kwa kuwa muda utusamehe, muda unakimbia. Kwa hiyo wadaa ilaiha, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akawalingania man amila akbar al-kaba'ir, wale ambao wanaofanya madhambi makubwa, wale waliofanya madhambi makubwa wakapindukia, na dhambi hiyo wahia shirku, nayo ni shirki. Usikati tamaa kuona ya kwamba labda ulibobea katika ushirikina kwa muda mrefu, ukaona ya kwamba mimi tayari nishafanya makubwa mazito kabisa, Allah hawezi kunisamehe. Hapana, Allah atakusamehe. Usikati tamaa, rejea tu kwa Allah, rejea kwa Allah. Wakati nafsi, na yule ambaye aliua nafsi aliona kwamba tayari mimi nimeshafanya madhambi, niliuana ima kwa njia moja au nyingine, kwa hiyo akaona kwamba alibobea katika jambo hilo, sasa ni muda wa kufanya tauba. Rejea kwa Allah haraka iwezekanavyo, haraka Allah atakubali tauba yako. Ambaye aliua nafsi bila haki yoyote, wazina, na wale ambao walidumu katika uzinifu ikawa kuwa ndio njia yao kubwa au ndio starehe yao kubwa. Usikati tamaa mja wa Allah, muda wa kutubu midamu roho ingali katika kiwiliwili chako, fanya tauba haraka iwezekanavyo, na madhambi mengine ambayo yanayojulikana yasiyojulikana. Kwa hiyo fanya haraka iwezekanavyo urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqala ta'ala, Allah anasemaje? Anatupa mwanga sote kwa jumla, hakuna ambaye atasema mimi sio mfanya dhambi. Sote ni wakosefu ndugu zangu. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, na mkoseaji bora ni yule ambaye anayekosea kisha anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba toba au istighfara. Sote ni wakosefu.
Asijipigi kifuani mtu akasema mimi ndio maasum, atakuwa amefanya madhambi makubwa na amedhulumu nafsi yake na amemsemea Allah uongo. Sawa ndugu zanguni, sote tunafanya madhambi, kila mmoja anajijua, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe unajijua ikiwa unafanya madhambi makubwa au madogo unajijua. Kwa hiyo haraka iwezekanavyo fanya tauba ili nini uweze kupata msamaha wa Allah haraka kabla ya kifo chako. Allah anasema waman yaf'al dhalika yalqa atham waman yad'u ma Allah ilahan akhar, na yule ambaye atakayeomba Mungu mwingine kinyume na Allah, la burhana lahu bi, hana ushahidi kwa hayo. Haya, waman yad'u ma Allah ilahan akhar, anasema Allah walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi Mungu mwingine pamoja na Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo Allah aliharamisha isiuawe isipokuwa kwa haki, kwa sababu kuna nafsi ambazo ni haki kuuawa. Ni haki kabisa. Nafsi ya mzinifu ambaye alishaoa au kuolewa ni haki kuuawa. An-nafsu bin-nafsi, mtu akiua naye lazima auawe. Walmurtaddu, na mwenye kuritadi. Hawa watu, hizi nafsi tatu ni halali na ni haki kuuawa. Kwa hiyo ndio Allah asema wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala hawaui nafsi isipokuwa ile ambayo hawaui nafsi isipokuwa ile ambayo Allah hawaui nafsi zile ambazo Allah ameharamisha, na hawaui nafsi ambayo Allah ameharamisha isiuawe isipokuwa kwa haki. Wala yaznuna, wala wazini. Waman yafal dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo akamshirikisha Allah, akazini hali ya kuwa tayari amekushaoa au kuolewa, au akafanya nini, akaritadi, atakayefanya hayo basi amefanya madhambi makubwa kweli kweli, amedumbukia katika madhambi. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, na Allah atamzidishia mtu huyo adhabu siku ya Kiyama. Ikiwa atakufa bila kutubu, Allah atamzidishia adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlude fihi muhana, na ataishi humo ndani ya moto hali ya kuwa ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kudhalilika, mwenye kudharaulika. Allah. Kisha Allah akaleta istithna, illa man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubu, wa amana wa amila saliha, na akaamini baada ya tauba yake, akaamini akuwa na imani sahihi na akurejelea tena yale makosa, akaendelea kunakotoa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, na akatenda matendo mazuri. Allah anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hao Allah anasema ndio wale ambao Allah atabadilisha maovu yao, mabaya yao, makosa yao atayabadilisha kuwa mema. Angalieni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi umeyafanya wewe, alafu umetubia kwa Allah taubatan nasuha, ukaachana na yale madhambi, ukaelekea kunakotoa ya Allah na matendo mazuri, ni sababu ya Allah yale madhambi yako anayabadilisha kuwa thawabu. Allahu akbar. Tizameni huyu huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mkarimu kuliko wakarimu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema wa kana Allahu ghafuran rahima. Kila Allah anapozungumzia habari ya tauba na istighfara, mwisho inakuja ghafuran rahima, kuonyesha yeye Allah hana kiziwizi, hajali kabisa mja wake anapomwomba msamaha, awe na madhambi ya namna gani, Allah hajali, anasamehe, anasamehe. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Tunangoja nini ndugu zangu? Tunangoja nini? Nani ambaye ana kontra na Allah ya kusema kwamba bwana, siku fulani ndio utakufa, utakufa na miaka 50, utakufa na miaka 60, utakufa na miaka 70, utakufa na miaka 80? Nani ana kontra na Allah? Mimi na nyinyi ndugu zangu. Kumbe tauba, tutubie tauba haraka iwezekanavyo. Wataubatu wajibatun ala alfawri, na tauba ni lazima haraka iwezekanavyo. Min jamii dhunubi, katika madhambi yote, kabiruha wa saghiruha, makubwa yake na madogo yake. Wala usidharau dhambi. Dhambi ndugu yangu usidharau hata iwe ndogo, hata iwe ndogo usidharau, ni dhambi tu. Mazoea huwa anafanya nini? Yanafanya kitu kinakuwa kikubwa. Ruba amalun saghirin yukabbiruhu nia, huenda amali ndogo ambayo wewe unaidharau, ndogo unaidharau, ikafanya nia yako kuwa kubwa. Na huenda amali kubwa wewe ambayo unasema hii ndio itanipeleka peponi, ikafanya kuwa nia yako mbaya. Kumbe ndugu zangu, turejee kwa Allah haraka iwezekanavyo.
Wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin karim waqad amarakum Allahu al-latiful khabir. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.